Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. NATO yaitaja Urusi kuwa tishio la moja kwa moja na kubwa kabisa kwa usalama wa nchi za Magharibi. Mshtakiwa mkuu wa kesi ya kigaidi ya Paris apatikana na hatia ya mauaji. Na mwimbaji wa Marekani R. Kelly afungwa miaka 30 jela katika kesi ya biashara ya ngono. Habari kamili. Madrid. Jumuiya ya kujihami ya NATO imeitaja Urusi kuwa tishio la moja kwa moja na kubwa kabisa kwa usalama wa nchi za Magharibi baada ya uvamizi wake nchini Ukraine. NATO imekubaliana kuhusu mipango ya kuiliboresha jeshi la Kiev, ikisema inasimama kikamilifu na wa Ukraine katika ulinzi wa kishujaa wa nchi yao. Akizungumza mjini Madrid ambako kunafanyika mkutano wa kilele wa viongozi wa NATO, Katibu Mkuu Jens Stoltenberg alisema jumuiya hiyo ilikubaliana kutoa msaada wa kifedha na kijeshi wa kipindi kirefu kwa ajili ya kuliboresha jeshi la Ukraine ambalo kwa sehemu kubwa ni la enzi ya Soviet. Rais Vladimir Putin alisema Urusi itajibu kwa kuchukua hatua kali kama NATO itaweka miundo mbinu nchini Finland na Sweden baada ya nchi hizo kujiunga na muungano huo wa kijeshi unaoongozwa na Marekani. Madrid. Uturuki imesema itajaribu kuwarejesha nyumbani watu 33 wanaoshukiwa kuwa magaidi kutoka Sweden na Finland baada ya kufikia makubaliano na nchi hizo mbili za Ulaya Kaskazini kuhusu maombi yao ya kuwa wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Katika mkataba wa makubaliano uliosainiwa Madrid, Sweden na Finland ziliahidi kutokisaidia chama cha wafanyakazi wa Kikurdi PKK na tawi lake la Syria YPG au mtandao wa mhubiri mwenye makazi yake Marekani Fethullah Gulen. Uturuki inamlaumu Gulen kwa mapinduzi yaliyoshindwa mwaka 2016. Nchi hizo mbili pia zilikubaliana kushughulikia maombi ya Uturuki ya kufukuzwa nchini au kurejeshwa nyumbani watu inaowashuku kuwa magaidi. Waziri wa sheria Bekir Bozdag amesema Uturuki inatafuta kuwarejesha washukiwa 12 kutoka Finland na 21 kutoka Sweden. Ankara inadai kuwa ama wao ni wanachama wa PKK au vuguvugu la Gulen. Chama cha PKK ambacho kimekuwa kikifanya uasi nchini Uturuki kwa karibu miongo minne pia kinazingatiwa kuwa kundi la kigaidi na Umoja wa Ulaya na Marekani. Paris. Mahakama mjini Paris imemkuta mshtakiwa mkuu katika mashambulizi ya kigaidi ya mwaka 2015 na hatia ya mashtaka ya ugaidi na mauaji. Mshtakiwa huyo mkuu Salah Abdeslam alihukumiwa kifungo cha maisha jela bila msamaha. Anazingatiwa kuwa ndiye mtu pekee aliyenusurika katika kundi la wanamgambo wa itikadi kali wa dola la Kiislamu ambalo liliwaua watu 130 katika mji mkuu wa Ufaransa mnamo Novemba 2015. Kwa zaidi ya miezi mitano, yeye pamoja na washukiwa wengine 19 wamekuwa kwenye kesi iliyohusu kuhusika kwao katika mauaji hayo. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ya Paris walituhumiwa hasa kwa kusaidia na vifaa au usafiri. 18 kati ya washukiwa hao wengine walipatikana na hatia ya mashtaka yanayohusiana na ugaidi. Mshtakiwa mmoja alipatikana na hatia ya ulaghai. Mashambulizi hayo ya 2015 yalitokea katika ukumbi wa muziki wa Bataclan, uwanja wa kandanda wa Stade de France na migahawa ya mjini Paris. Umoja wa Mataifa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita, ameonya kuwa mapigano mashariki mwa nchi hiyo huenda yakatumbukia katika hali isiyoweza kudhibitiwa. Keita ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa kama waasi wa M23 wataendeleza mashambulizi yao ya kuratibiwa dhidi ya jeshi la Kongo na walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO kwa kutumia zana za kisasa, basi wanajeshi wa serikali na Umoja wa Mataifa huenda wakajikuta katika kitisho kinachokwenda mbali zaidi na uwezo wao. Amesema harakati zinazoendelea sasa za M23 na makundi ya waasi mashariki mwa Kongo zinatishia kuharibu mafanikio yaliyopatikana kwa bidii katika usalama na utulivu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kanda hiyo. Rwanda imekanusha mara kwa mara kuwaunga mkono waasi hao, huku nchi zote mbili zikituhumiana kwa kufanya mashambulizi ya pande zote za mpakani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tripoli. Maafisa wa uokozi wa Libya wamepata miili ya watu 20 jangwani karibu na mpaka na Chad. Watu hao waliokufa wanaaminika kuwa wahamiaji na walipatikana karibu na gari jeusi aina ya pickup. Gari hilo liligundulika karibu kilomita 320 kusini magharibi ya mji wa Libya wa Kufra. Waokozi wamesema watu wote 20 walikufa kutokana na kiu baada ya gari lao kuharibikia jangwani. Katika tukio jingine tofauti lililotokea katika pwani ya Libya, boti ya mpira ilizama ikiwa imewabeba watu 30. Meli ya uokozi ilifanikiwa kuifikia boti hiyo na kuwaokoa watu kadhaa, japokuwa wanawake watano na watoto wanane hawaonekani na inadhaniwa wamekufa. New York. Mwimbaji wa Marekani R. Kelly amepewa kifungo cha miaka 30 jela katika kesi ya biashara ya ngono. Mwimbaji huyo maarufu alihukumiwa mwaka jana baada ya kupatikana na hatia ya kuitumia vibaya hadhi yake ya umaarufu na mali kwa miongo kadhaa kuwavutia na kushiriki ngono na wanawake na wasichana wenye umri mdogo. R. Kelly ni miongoni mwa watu maarufu kabisa waliohukumiwa kwa makosa ya ngono wakati wa vuguvugu la Me Too lililoanzishwa kupinga tabia hiyo ya wanaume maarufu. Waendesha mashtaka wanasema Kelly pia aliwatumia wasaidizi wake kuwapata waathiriwa na kujilinda dhidi ya uchunguzi. Mwimbaji huyo mwenye umri wa miaka 55 bado anakabiliwa na kesi nyingine zinazohusiana na ngono mjini Chicago na katika majimbo mengine mawili ya nchini Marekani. Geneva. Shirika la afya la kimataifa WHO limeonya kuwa kirusi cha homa ya nyani huenda kikawa tishio kwa watoto na wanawake wajawazito. Shirika hilo la afya la Umoja wa Mataifa limewahimiza maafisa wa afya ya umma kuzuia mwendelezo wa maambukizi ya homa ya nyani kabla ya kuyafikia makundi ya watu walioko hatarini. Maafisa wa afya wameorodhesha zaidi ya visa 4700 vya homa ya nyani mpaka sasa katika nchi ambazo hazikuwahi kuwa na milipuko hiyo hapo kabla. Pia kuna idadi ya ziada ya visa 60 vilivyothibitishwa katika nchi za Afrika ambako maambukizi yaliwahi kuripotiwa huko nyuma. WHO imeripoti matukio 1500 yanayohusishwa kuwa ya homa ya nyani barani Afrika. Jopo la wataalamu huru wa WHO limepiga kura ya kupinga kutangazwa mlipuko wa sasa wa homa ya nyani kuwa hali ya dharura ya afya ya umma yenye wasiwasi wa kimataifa. Mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus hata hivyo amesema jopo hilo limesema hali ni mbaya. Dalili za homa ya nyani ni joto jingi mwilini na upele. Madaktari wanasema wagonjwa wengi hupona, ijapokuwa inaweza kusababisha madhara ya kudumu. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mimi ni Bruce.